Unatamani kufanya biashara nzuri, ni kweli ni wakati wako wa kufanya biashara, lakini sio biashara kila biashara lazima umwambie kila mtu, sio matangazo. Mwingine atataka akuendee hata kwa babu, akuendee kwa bibi, akuendee kule kwa mjomba, kwa shangazi yake. Biashara idea ni yako na ulikuwa na mawazo wewe. Kesho kesho kutwa unashangaa fulani tayari ana biashara ile. Tatizo haukuwa msiri. Tunaona Zakaria alikuwa msiri.
Ndio.
Zakaria akawa bubu kwa sababu miaka 45 hujapata mtoto. Leo unapewa muujiza wa kupata mimba. Bibi kizee alikuwa amini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona wengi mimba zao ambazo zilikuwa zimefichwa zinaenda kuonekana kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama ilivyoonekana kwa Zakaria.
Yes.
Miaka 45. Na kwako leo natangaza.
Yes.
Mimba ile
ndio
pokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna mimba za aina mbalimbali. Kuna mimba za kujenga nyumba. Wengi tunakaa nyumba za kupanga. Kila siku mimba ile tunakaa nayo. Lakini ndoto zetu, maono yetu, japo na mimi niwe na nyumba.
Yes.
Japo na mimi niwe na gorofa.
Ndio.
Tulikuwa tunasema kuna roho ya kuambukiza kipindi kile. Najua Bishop anakwenda step kwa step.
Yes.
Alitutoa kwenye mafuta, anakwenda kwenye step nyingine. Tunajua tuna step nyingine ya maombi inakuja.
Ndio.
Na kuambukizwa kipindi kile tulikuwa tunaambukizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa tunaambukizwa. Tulikuwa tunaambukizwa mambo mbalimbali.
Yes.
Na mara nyingi maambukizo yale late Bishop alipokuwa anatuambukiza yalikuwa yanatimia.
Yes, amina.
Hakuna jambo ambalo ukiamini na kumtanguliza Mungu linashindikana. Kwa Yesu yote yanawezekana.
Yes, amina.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi
hilo
yeye asilo
liweza?